Tetesi za uongozi wa SUPKEM ambapo makundi ya akina mama Waislamu hapa Nairobi wamepinga vikali maandamano yanayoandaliwa na baadhi ya waumini wa Kiislamu kupinga uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM. Wakizungumza katika kikao cha amani kilichofanyika jijini Nairobi, akina mama hao wamesema kwamba maandamano hayo yanachochewa na watu fulani wenye nia ya kusambaratisha uongozi wa baraza hilo, wakidai kuwa hatua hiyo inahatarisha mshikamano wa Waislamu nchini. Aidha, wametoa wito kwa wanasiasa kukoma kuingilia masuala ya dini, wakisisitiza kuwa jukumu lao ni kuwahudumia Wakenya bila kuingiza siasa katika taasisi za kidini. Wamesema kuwa masuala ya uongozi wa kidini yanapaswa kushughulikiwa kwa hekima, mazungumzo na kwa kuzingatia misingi ya heshima na umoja wa umma.
Tumeona watu wanaanza kuandamana kuandamana mpaka mwisho tunaona imeingia mpaka bunge. Sisi kama Waislamu hatufurahii mambo yetu ya Kiislamu kwenda kudiskasiwa bunge, maanake hii si political party, hii ni organization ya kidini. Okay, mi najua tangu kitambo ilikuwa pali popote katika Kenya nzima kukiwa na shida yote ya Waislamu sehemu yoyote, wale wakija kusikizanishiwa hapa na wanasikizanishwa na misikiti, Waislamu community pali yote na wana mambo wanatoka ikiwa sawa, lakini sasa imefika mahali sasa vita ni ya SUPKEM. Sasa ni nani atakayeamua?
Kuna watu mahali fulani wamezoea kupatia watu handouts, wanakuja information inakuja ina change ikitufikia. Malalamishi zote ziko based na one-sidedness. Ukiangalia hiyo, most of the people wanapewa handouts ndo kudrive a hidden agenda yenye hatuielewi.
Tukitoka huko kwa